Sanibonani Tanzania, good morning Tanzania, habari ya asubuhi Tanzania. My name is Martin, ninaishi South Africa, ninaangalia Mkoi TV, nafuatilia sana Mkoi TV, so usisahau kusubscribe Mkoi TV, bonyeza kengele and follow Mkoi TV. Mkoi TV is number one.
Mkoi TV.
Asante sana ndugu mwandishi, na naishukuru Radio EFM na ndugu Mkoi mwandaaji wa hizi simulizi ambazo tunazisimulia. Pia napenda kushukuru sana kipindi cha Genge. Nimevutiwa mpaka kufika hapa na kuitoa historia ya maisha yangu. Mimi natokea mkoa wa Dodoma, kijiji cha Kibaigwa, wilaya ya Kongwa. Nimevutiwa kutoa hii simulizi Watanzania wenzangu wajifunze mengi katika magumu niliyopitia. Naomba usikae mbali na redio yako EFM ili uweze kujifunza kitu kupitia mimi. Kwa majina naitwa Christopher Gilbert Lugalo. Ni mtoto wa nne katika familia ya watoto wanne ya mzee Gilbert Lugalo. Naombeni usikae mbali na redio yako upate kunisikiliza. Changamoto ya maisha yangu, mimi ni mtoto ambaye nilizaliwa katika familia ya watoto wanne na nilifanikiwa kusoma elimu ya msingi, sikuenda sekondari. Baada ya hapo zikatokea changamoto, sikuweza kuendelea na elimu ya sekondari. Babangu akawa amepata mwanamke mwingine huko karibu na Morogoro, wanaita Mtumbatu. Akawa ameitelekeza familia yangu, nikaanza kuishi na mama yangu. Tulipitia changamoto nyingi, nikawa kama baba. Maana nikawa natoka pale Kibaigwa, kuna soko la kimataifa pale, nilikuwa nafanya kazi ya kwenda kushona magunia, kufagia mahindi ili niweze kupata riziki. Namshukuru Mungu pale nilifanikiwa kuitunza familia yangu kwa kipindi kigumu sana cha njaa. Baada ya hapo niliwahi kukutana na rafiki mmoja, alikuwa anafanya kazi kwenye magari ya Ngashai, alikuwa ameandikwa Twiga Cement. Alikuwa anaitwa Mosha, alikuwa ni mtu wa Moshi kama sikosei. Alinipenda sana na akawa anatamani sana tufanye kazi wote kwenye magari nikiwa kama mdogo wake. Lakini baada ya muda yule mtu alipotea katika mazingira utatanisha, sijui alipata ajali au alipata nini. Baada ya hapo nikapata nafasi ya kuitwa Dar es Salaam na ndugu yangu mmoja aliniambia kuna kazi ya kuuza duka. Akaniandalia maandalizi yote, akanipakia. Nakumbuka nilipanda mara ya kwanza kabisa ndo nasafiri kwenda Dar es Salaam, nilipanda gari moja inaitwa Champion. Kufika Dar es Salaam nilipokelewa Ubungo, enzi zile kabla ya stendi haijahama. Kufika pale Ubungo nikapokelewa na bosi, akaniambia kuna kazi ya duka. Ila yeye alikuwa anaishi Mwasonga. Akanibeba moja kwa moja kwenye daladala mpaka Kigamboni. Kufika pale Kigamboni sikukutana na kazi ya duka, mwandishi. Nilikutana na kazi ya genge ya kuuza mboga mboga za majani, kuna mchicha, spinachi, mnafu, figili. Kiukweli ningekuwa na nauli ningerudi ile ile siku au ningetoroka. Lakini kuna roho moja iliniambia kwamba usikate tamaa, vumilia kwa sababu umekuja kutafuta maisha. Nikajikuta naanza kufahamika pale Kigamboni, nikaanza kuuza mboga pale, wakaniita Shalo muuza mchicha, maana mazingira niliyokuwa najiweka nilikuwa kweli napendeza. Mtu ukinikuta nauza mchicha huwezi amini kama ni Shalo muuza mchicha. Nikawa nimepata sana nafasi za kwenda jeshini pale, kuna kambi ya jeshi, nikawa nimepata oda ya kupeleka mchicha pale. Nilikuwa napeleka mchicha kama wa shilingi 40,000 kila siku. Kwa hiyo nilijikuta naanza kutengeneza mazingira mengine pia ya kujimekia hela. Nilitengeneza mazingira hayo ya kumeki pesa, nikaendelea kukaa pale Kigamboni na yule ndugu yangu alikuwa anaitwa Hasani. Nimekaa pale nikawa nimeingia katika mahusiano na binti mmoja hivi. Baada ya kumpata yule binti yule pale, nikaingia naye katika mahusiano, akanishawishi kwamba bwana nitoroke naye. Alikuwa ni mtoto wa mwanajeshi. Mimi nilimpenda kwa sababu na pale na mimi nilikuwa ndo naingia katika relationship, yani mahusiano ya kimapenzi. Nikaona kwamba hichi kitu anachonishauri na mimi nampenda, afu tena niendelee kukaa naye hapa, afu mtoto wa mwanajeshi bora nitoroke naye. Kweli nikawa nimetoroka naye, nikawa nimeelekea naye moja kwa moja Kibaigwa. Nimefika pale Kibaigwa nikakaa naye pale kuanzia ile pale 2008, 2009. Yule mtoto akafanikiwa kupata ujauzito. Baada ya kupata ujauzito ile mimba ilisumbua sana. Baada ya kusumbua sana mimi nikaenda kwa wataalamu wa tiba za asili. Wakasema huyu mtoto kwao wanamtafuta, wana kinyongo. Ili aweze kuwa salama inabidi arudi kwao. Ndugu mwandishi, mimi nikafikiria nikasema sasa kwa sababu ana mimba changa na yeye ananipenda, aende akajifungue kwao, aende akaombe msamaha. Akajifungue kwao ili mradi akishapata mtoto atarudi, mimi nitampokea, tutaendelea na maisha.
Baada ya hapo akaondoka. Alivyoondoka yule binti, alivyofika kule ile mimba alijifungua, yule mtoto akawa amefariki. Na baada ya hapo ndugu zake wakawa wamemhamisha wakampeleka mbali kusikojulikanika, na mawasiliano nikapoteza kabisa. Nikakaa kule kijijini, nimeshapoteza kazi Kigamboni, sina pa kwenda. Hapo hapo nilikuwa mwandishi, nimejifunza kunyoa kinyozi yani. Kuna ndugu yangu mmoja akaniambia kwamba kuna kazi ya kunyoa kijiji fulani kinaitwa Chalinze Nyama. Chalinze Nyama pia kuna chimbuko la ndugu zangu wako pale. Mimi nikasema hii hapa 2009 hii niende tu Chalinze Nyama. Nikaenda pale Chalinze Nyama, kuna saluni ya mwalimu mmoja akaitwa Mwalimu Mbonde. Nikaanza kunyoa pale, basi nikapata jina. Yaani mimi kiufupi nina ngekewa ya kwenda sehemu yoyote nikakubalika. Hiyo ni ngekewa ambayo ninayo katika maisha yangu. Yaani naweza nikaenda sehemu hata kama mgeni sijulikaniki, lakini nikapokelewa na nikafanya vitu vikubwa tu kwa muda, lakini sio vya kudumu, yani kwa muda. Baada ya hapo pale 2009 ile nimenyoa pale 2009, 2010, 11 nikaambiwa kwamba kuna sehemu panaitwa Hombolo, serikali za mitaa, kuna saluni pale inahitaji kinyozi. Na mimi nilikuwa na tabia moja, mtu akiniambia kwamba njoo sehemu fulani kuna kazi fulani, mimi naenda kuangalia kweli kuna hivyo vitu. Ndugu mwandishi, nikaa nimefika pale Hombolo, nikakuta chuo kimefungwa kwa wakati ule, ila alikuwa amebakiza mwezi mmoja wafungue. Nikaonyeshwa saluni ya jamaa mmoja anaitwa Bonge la Bwana. Nikaanza kufanya kazi pale kwa tabu hivyo hivyo, nikaa nakaa hosteli yao moja yuko mnadani wanaita Shilo. Nimekaa pale mpaka chuo kikafunguliwa. Kufunguliwa kile chuo, baada hapo nikapata jina kubwa sana. Sasa kwa kipindi kile nilikuwa najishughulisha pia na sanaa sanaa, najigiza giza, mtu akiniona ananiambia wewe mbona comedian sana. Mimi na mimi nikaa sijui kama na kweli naweza nikaa naigiza. Basi nikajiita Nabii Mswahili kwa sababu walikuwa wananifananisha na mwigizaji mmoja anaitwa Madebe Lidai. Wakaanza kuniita Nabii Mswahili, Nabii Mswahili. Kwa hiyo nikapata jina la kuitwa Nabii Mswahili. Tumeenda tumeenda, mwisho wa siku yule jamaa akaanza kunichukia mwenye saluni baada ya kuona mimi nina jina kuliko yeye. Kila mtu akija saluni ananiuliza mimi. Mwisho wa siku akaanza kuhisi labda naweza nikaa na mahusiano na bosi wake aliyemfungulia ile saluni. Maana alitokea bosi wake kunikubali sana. Kila ushauri akiniambia kwenda mjini tunaenda tunashauriana mimi na yeye. Yule jamaa kama akaanza kupunguzwa kidogo, yani kutengwa. Akanichukia. Mwisho wa siku akaniambia kwamba maana inabidi wewe uachane na hii kazi, nimepata kinyozi mwingine, kwanza sasa hivi nataka nisimame mimi kama mimi. Nikiangalia nimeshatengeneza jina, niondoke Hombolo chuo cha serikali za mitaa itakuwa ni hapana. Hapo hapo nilifanikiwa kupata binti mmoja ambaye alikuwa anaishi na mzungu. Yule binti alinipenda, alikuwa anakuja kunyoa pale, nikamuelezea hii changamoto yangu. Akanambia usijali, nitakupatia pesa, tutafungua saluni yetu. Nikashukuru. Akaenda akaniletea kadi yake ya benki. Kwa pale nikaenda kutoa pesa pale, kuna ATM pale pale chuo, nikatoa kama milioni 2. Nikampa 500,000, kabaki 1,500,000. Nikatoka nikaenda mjini, nikanunua mashine 5, nikanunua TV, nikanunua kila kitu. Nikarudisha pale Hombolo. Akaniambia sasa nitafute frame. Nikakaa baada ya wiki, akaniambia tena njoo uchukue kadi, nenda katoe hela zingine ili sasa ununue vioo, upange frame, tufanye mambo mengine. Na hiyo hela iliyobaki panga chumba chako, utoke kukaa kwa huyo bosi wako. Akasema sawa. Baada hapo kweli nilitekeleza hivyo vitu vyote, nikafungua saluni. Lakini mwisho wa siku kuna vioo fulani nilivifuata Kibaigwa, kuna jamaa wangu mmoja aliyenifundishaga kunyoa akaitwa Mudi Mlangi huyo. Alinifundisha kunyoa pale. Nikaa nimeenda nimechukua vioo, nikampa hela kidogo, nikamwambia naenda kufungua saluni, tutachanga. Akakubali, akanipa vioo na viti. Kweli nilifungua saluni ambayo ni ya historia. Yaani hiyo saluni ipo mpaka leo, ndugu mwandishi, kwa sababu ile saluni nilivyokuja kuondoka na yeye, yani ikabaki ina heng heng. Baada ya hapo nikafungua kweli saluni nzuri, nikamuita mama mmoja hivi alikuwa mchungaji, kanipenda pale, nikapanga karibu na mitaa ile ile. Kwa hiyo saluni ya huyo jamaa Bonge la Bwana. Watu wakashangaa kwa muda mfupi, huyu kijana huyu mbona kafungua saluni na jina kubwa limeandikwa pale Nabii Mswahili, chuo cha serikali za mitaa Hombolo pale. Nikapata jina, yani hakuna mwanachuo aliyekuwa anaenda saluni yoyote zaidi ya pale. Kwa siku nilikuwa nanyoa mpaka nawaambia watu bwana inatosha. Ndugu mwandishi, pale nilitengeneza uadui karibu na kijiji kizima, kuanzia vijana wenzangu, wazawa, wakaona huyu mtu kwa nini. Walitengeneza kila aina ya mbinu ili mimi niweze kuondoka pale. Nilipendwa na askari, nilikuwa nawachukua pale askari sometimes tunatoka, tunanunuliana vyovyote tunavyohitaji kununuliana.
Nikapata jina kubwa sana, yani nilikuwa na sometime naenda pale kituoni pale kwa ndugu zangu, nikuta wamekaa pale askari, vipi wazee mmekunywa? Shikeni bana hii 20,000, kutengeneza tu ile status ya kuwa na marafiki wa usalama. Baada ya hapo nilikaa pale almost mpaka 2019 kwenye corona. Baada ya hapo yule mtoto mzungu alienda kukagua akaunti yake hela ya za wenzake na za kwake. Baada hapo akakuta kuna upungufu wa kitu kama milioni 6 haipo katika ile akaunti. Akamuuliza huyo mtoto alikuwa anaitwa Rebecca, Rebecca, pesa iko wapi? Na hii kadi iko wapi sioni? Katika kutoa hela pale kuna siku kadi ilishai kumezwa, maana salio likali imeisha, nikalazimisha kutoa pesa ile kadi ikamezwa. Sasa katika sehemu anapowekaga zile kadi yule mzungu akakuta kadi za wenzake wawili zipo, ya kwake haipo. Akamuuliza akakana katu katu, mimi sijui. Baadaye akanishirikisha akaniambia, bwana fanya mpango, fanya lolote, ukiwezekanika ondoka. Mimi mpaka dakika hii hapa wamekuta kwamba kadi haipo na unatafutwa. Kwa hiyo kuna mtu keshatoa umbea kwamba mimi nimekupatia wewe kadi na umefungua saluni, inabidi uondoke na mahusiano na wewe. Kwa haraka haraka mimi pale nikachanganyikiwa, siye kwenda polisi. Nikaona hii hapa hii sasa kazi nyingine. Ibidi nitangaze kuiuza ile ofisi. Nikaa nimemtangazia jamaa mmoja akawa anaitwa, alikuwa ni mwanachuo pia, alikuwa anafanya kazi utawala. Nikamuuzia ile saluni kwa bei ya hasara. Nilikuwa nimegharimikia kitu kama milioni 2 kasoro, lakini niliuza 800,000. Akawa amenipa 600,000, akaniambia 200,000 nitakupa. Hapo kulikuwa kuna karibia chuo kufungwa. Nikaa nimepata binti mmoja hivi anakaa Tunduma. Akaniambia bwana, inabidi twende wote kwetu tukakutambulishe kama kaka yake. Lakini nilikuwa naishi kama kaka yake, lakini nilikuwa na mahusiano naye asili. Basi mimi nikasafiri bwana na yule binti mpaka Tunduma. Huku nikaacha msala. Yule binti katafutwa, yule mama akaenda polisi, akatafutiwa alabi, na sasa anatafutwa. Nabii Mswahili anatafutwa. Baada hapo akafuatilia historia ya yule binti kutoa pesa, akaangalia, akaenda pale akafuatilia mpaka kamera ikaonyesha kwamba alikuwa anakuja kutoa hela mtu fulani. Picha zangu zikatafutwa, sasa mimi natafutwa kimya kimya. Nimefika pale Tunduma pale nikajifanya mtakatifu sana. Niko kimya pale, yule mama nilimkuta yuko peke yake, yeye na kitoto chake na huyo binti yake. Akanikaribisha kama mwanae. Yule mama kwa kweli nikaanza kumshauri vitu vya biashara vingi sana. Yule mama alinipenda sana. Alinipenda na akatamani mimi na yeye nikae Tunduma maisha yake yote. Yule mama alikuwa anajishughulisha na mambo ya siasa, kwa sababu mumewe mpaka anakufa naye pia alikuwa anajishughulisha na siasa. Baada ya hapo yule mama akawa anaitwa Mama Mwandusu. Baada ya hapo akaniambia, bwana, mimi nataka nitafute mtaalamu. Mtaalamu kwa sababu unakaribia uchaguzi. Sasa nipate mtaalamu ambaye anaweza kanisaidia. Kwa haraka haraka pale nikamwambia mimi nitakusaidia. Kuna jamaa mmoja nilikuwa na wasiliana naye wa Sumbawanga, akaniambia kuna mtaalamu mmoja anaitwa Mzee Peku. Kama unaelekea Sumbawanga kuna kabla hujafika Ruasho wanapaita kuna kijiji fulani kinaitwa kijiji cha wachawi. Kweli yule mama nikaamua mimi niondoke kwanza mimi kwenda kuangalia pale yule mganga kweli anafaa. Nikaenda pale nikamkuta kweli yule Mzee Peku na watu kibao ambao wanakaa pale kama kambi. Nikamuelezea bwana, nina mama yangu natafuta 1 2 3, naweza nikamleta? Yule mganga akaniambia nenda kamlete. Mimi nikarudi zangu, nikaenda nikamwambia yule mama, bwana, sasa kule mganga yule yuko tayari, nimemuelezea shida yako, yuko tayari kukusaidia. Yule mama nikambeba nikampeleka kule, ndugu mwandishi. Nilipompeleka kule, yule mama ameoga kuchanjwa, lakini nikamtia moyo, tukakaa kule almost siku 3. Tulipokaa siku 3 wanakuja watu wanatoka, na mimi mwenyewe nikaamua na mimi nimwambie matatizo yangu. Mimi nikamwambia bwana, mimi mpaka dakika hii nataka hela. Yule mganga akaniambia kwa wewe na kuona wewe umechezea sana hela. Yani akatoa historia ya maisha yangu kama nilikuwa naishi naye nyumba moja, ndugu mwandishi. Baadaye nikasema niko tayari. Akaniambia sasa uko tayari kutoa kafara? Nikasema niko tayari kutoa kafara. Akaniambia unataka kumtoa kafara nani? Nikamwambia wewe utakayependezwa naye kama mtaalamu, angalia nyota yangu inamtaka nani. Akaniambia sasa mimi hapa naona kwamba una mtoto unampenda sana. Nikamwambia ni kweli. Akaniambia nataka sasa huyo huyo mtoto wako. Umeona? Nikamwambia niko tayari. Akanipa dawa, nikaenda nikalala makaburini kama siku 3. Naenda pale usiku nalala, asubuhi narudi kwa mganga. Naoga dawa zingine. Naenda kama siku 3, akanipa, akanitengenezea kijini jini fulani hivi. Kitu kama kimefungwa kwenye kamba. Kaambia hichi kijini nenda katengeze draw, weka unga, weka 10,000, weka juu yake. Kila baada ya Jumanne na Ijumaa unachoma udi saa 2 bila kukosea. Sawa sawa. Mimi nikarudi zangu Tunduma pale kwa yule mama. Nikaanza nafanya hivyo hivyo. Lakini nimefanya hivyo hivyo, hakuna kitu kilichobadilika wala hakuna kitu kilichoongezeka. Nikaanza tu kuona tena mambo yangu yanaanza kwenda vibaya vibaya. Tumeenda Nikasema sasa hapa mimi maisha huko nishachoka. Alafu chuo kinakaribia kufunguliwa. Kule nimeshaharibu Hombolo. Naenda wapi? Mwisho wa siku nikapata mtaalamu mmoja akaniambia, bwana njoo Tunduma sehemu moja inaitwa, nikifika pale Tunduma sehemu moja inaitwa Chahwa. Nikaenda hapo Chahwa, akanielekeza kwamba kuna mtaalamu mmoja yuko Njombe. Huyo mtaalamu ukifika pale kwa kinga huko, yani ukifika pale jambo lako limeisha. Nikafikiria mimi sasa hivi nataka nitoboe kwa profile niliyokuwa nayo sasa hivi, jina nilionalo mtandaoni watu wananijua mimi, after yani nifilisike na kuwa uongo. Kweli nikatoka pale nilikuwa na kama 180,000. Hela zote zilitumika tumika kule nilizotoka nazo kuuza saluni kule chuo cha serikali za mitaa. Nimeenda kule mganga akanielezea vitu vingi, akaniambia sasa ninachotakiwa inabidi ukusanye uchafu wa sehemu zote ambazo ulishai kuishi. Yaani kuanzia Kibaigwa pale nije Dar es Salaam, lakini hivyo uchafu wote huo hapo hautakiwi upande gari. Sasa mimi nichague, nitembee kwa mguu au nikodi ndege au nitafute pikipiki yenye miguu miwili ndio nibebe huo uchafu. Yaani uchafu ni uchanganye ukatengenezewe jambo kubwa. Ndugu mwandishi, sasa hebu ujifikirie hapo nitoke huko Njombe mpaka Kibaigwa nikishaanza kukusanya huo uchafu. Ndugu mwandishi, unaweza kutembea kwa mguu mpaka Dar es Salaam, utoke Dar es Salaam tena utembee kwa mguu mpaka Hombolo. Hombolo mimi natafutwa hapo. Utoke hapo Hombolo nilipokaa urudi tena mpaka Chalinze Nyama kwa mguu, ndugu mwandishi. Yaani jambo ambalo haliwezekaniki, lakini kwa waganga yanawezekanika. Ndugu mwandishi, kwa kweli ukitaka ujue kabisa katika maisha kuna changamoto nyingi zinatokea, hususan ukitaka kutafuta pesa za shortcut lazima ukutane na changamoto ambazo unaweza ukakaa ukaona kama ni mazingaombwe, kama ni masiala, kama ni utani, lakini kweli ukiwa na moyo na imani inaweza likawezekanika. Ndugu mwandishi, baada ya hapo nikaambiwa nikimaliza kukusanya hivyo vitu vyote, kwanza moja ni muapproach mamangu, yani nimtongoze, yani nitembee naye, au nikishindwa nimnyoe nywele zake za sehemu za siri. Ndugu mwandishi, hebu vuta picha, unawezaje kumshawishi mama umapproach kama mkeo au umtongoze au umnyoe nywele za sehemu za siri? Hivyo vitu vyote niliambiwa nivifanye. Mimi nilikubali. Baada ya hapo nikawa nimeanza safari ya kurudi Kibaigwa. Nimefika pale Kibaigwa nikamtafuta ndugu yangu mmoja, alikuwa ni dereva bodaboda pia ni fundi, alikuwa anaitwa Meja Mpuza. Meja nikamuelezea kwamba nahitaji nipate usafiri, lakini nianze pikipiki, maana yake wewe ni fundi, tutakapokuwa na hiyo pikipiki tutakusanya vitu kwa urahisi. Tukawa tumemwona ndugu yangu mmoja nilisomaga naye shule ya msingi akaitwa Laurent Maloda. Tukawa tumekodi pikipiki, lakini tulimdanganya. Tulimdanganya kwamba sisi tunataka tuende wapi? Tunataka tuende Mpwapwa. Ila yeye hatukumwambia kama tuna safari ya kwenda Dar es Salaam wala kwenda sehemu yoyote ile kukusanya ule uchafu. Nitaka niende Kariakoo pale nikachukua uchafu. Baada hapo tulimpa 20,000, tukawa tumechukua ile pikipiki. Tukaanza safari, ilikuwa saa 9. Tumetembea safari, nikampigia rafiki yangu mmoja akaitwa Ali, anakaa Kiwangwa. Nikamwambia bwana, mimi nakuja huko ila nataka niende Dar es Salaam, kuna vitu fulani naenda kuvifanya. Ali akaniambia njoo. Yule mwenzangu akakesha kunywa pombe sana kalewa yule Meja. Tumefika Bagamoyo ile usiku, kulikuwa kuna tukio la pikipiki limeibiwa. Sisi tumefika wageni pale. Mwisho wa siku Ali baada ya kutupokea kuiangalia ile pikipiki imeandikwa Laurent Maloda. Afu na mimi nimepotea katika ulimwengu kwa muda mrefu, afu alisikia ile taarifa yangu ya kule Hombolo. Akapiga simu Kibaigwa. Bwana kuna watu fulani bwana mmewakodishia pikipiki, akasema lakini wamesema wanaenda Mpwapwa. Hawa watu bwana wako Bagamoyo Kiwangwa. Ndugu mwandishi, hebu vuta picha. Tumekodi pikipiki. Tunaenda Mpwapwa. Leo tumekuja kuonekana tuko Bagamoyo. Moja kwa moja tukavutwa picha, wakasema hao ni wezi wanataka kuiba pikipiki. Wakamateni wawekeni ndani. Mwisho wa siku, ndugu mwandishi, sisi tukakamatwa, tukawekwa kwanza chumba fulani kwa sababu tulikuwa tumechoka, chakula tukaletewa nao rafiki yangu Ali. Baadaye usiku wa manane walikuja polisi migambo pale wakatukamata. Tulikula kichapo, tulipigika kwa mara ya kwanza. Nilipigika mimi, sikuwahi kupigwa hivyo mpaka polisi. Fika pale polisi, simu zikapigwa Kibaigwa kwamba bwana hawa watu ni wezi wa pikipiki, maana wamekodi pikipiki wanaenda sehemu nyingine, wamekuja kukamatwa pwani tena kwa muda wa masaa machache, hao ni wezi. Tulikaa pale polisi siku tatu, ikaja skoti kutoka Kibaigwa, polisi wakaja kutuchukua mpaka Kibaigwa pale. Tukaonekanika sisi ni wezi wa pikipiki. Fika pale ndugu wakaja bwana pale wakatuwekea uzamana, wakasema sana, jina langu likachafuka na pale Kibaigwa kwamba huyu jamaa sasa keshakuwa jambazi. Akiangalia Hombolo kule nako kule kuna matatizo natafutwa. Nikachanganyikiwa, nifanyaje? Ishu ya mganga imeshindikanika.
Hapo hapo nikifikiria na matatizo kibao. Nikasema sasa bwana hapa nimtafute nani? Nikamtafuta binti mmoja nilikuwa nimemnunulia simu. Sina hata mia hapo. Ule binti ile chuo kimefunguliwa, nikampigia simu, bwana yeye mimi niko Dodoma mjini. Njoo tuonane. Hapo nimeshatoka polisi, yani sasa nimechanganyikiwa. Sasa nikasema lolote takalotokea litokee. Maana nitaka kumtoa kafara mtoto imeshindikanika. Nimeambiwa nitembee na mzazi, imeshindikanika. Nimeambiwa nikusanye uchafu, imeshindikanika. Lolote takalotokea na litokee. Nikachukue simu ya yule binti niliyomnunulia, ilikuwa nakumbuka ilikuwa ni Tecno. Nikachukua ilikuwa Tecno K7. Nikamchukua ile simu yangu niuze hata 120,000, mimi nirudi tena Dar es Salaam nikafanye kazi tu ile ya kuuza mchicha. Nikampigia kwa yule binti akaja Dodoma mjini, nikaonana naye. Nikachukua ile simu, katika kukagua kagua nikakuta picha za wanaume wengi yuko naye, basi nikapata wivu, nikapola ile simu. Baada ya kupola ile simu, alikuwa na kwenye pochi yake kama 30,000, nikabeba na ile na hela yake nikaondoka. Yule binti akarudi Hombolo akastart ya kwamba huyu mtu kaniibia simu, kachukua na hela yangu. Ikaongezeka kesi nyingine. Mwisho wa siku sasa ile simu mimi hapa sina hili na hili, nilichokosea niliacha email kule na boxi, wakaitrack wakapeleleza, wakanikuta mimi, wakaiona kwamba simu inasoma iko Chalinze Nyama. Sasa mimi ndo nina mpango wa kuiuza simu niondoke. Dakika mwishoni sina hili na hili, nikajikuta tu kwamba nimepigiwa simu, bwana njoo barabarani kuna kazi. Kazi gani? Njoo, kuna bosi mmoja anataka dereva. Mimi hapo na mimi udereva nilikuwa nao. Nikakimbia kutoka nyumbani kijijini. Kufika pale nakutana na gari ndogo. Mimi nikajua labda kweli ni bosi kaja, kumbe polisi. Wakanikamata, nikapelekwa mpaka sehemu moja inaitwa Mbande, kituo kidogo. Nikashinda pale usiku wake nikarudishwa mpaka Hombolo, chuo cha serikali za mitaa. Kufika pale wakamwambia bwana yule mtu alikuwa na kesi zake kama ngapi hapa kakamatwa. Ndio nimefika pale corona imepamba 2019, hiyo hapo ilikuwa mwezi wa 7. Watu wamekamatwa pale kituo cha polisi waliotia watu wanafunzi mimba nini. Sasa mimi natetemeka na kesi za kutosha. Nifanyaje? Nikakaa siku 6 pale bila kula. Kuna askari mmoja alinimwagia mikojo, nilikuwa nimemind sana. Nikamwekea kisasi kibaya sana. Dakika mwishoni siku ya mahakama ikafika, nikaitwa, bwana huyu mtu binti unamjua? Hakimu alikuwa wa kike. Yule hakimu kuna tukio lilitokeaga upande wake, kwa ana kesi sana. Ukisikia tu kesi ya kubaka wewe ni maisha. Ukisikia kesi ya yani yote inayomhusu mwanamke kutokana na yale aliyokutana nayo yeye, lazima akufunge. Fika pale nikamwambia huyu unamjua? Nikamwambia ndio. Umemuibia simu na pesa? Nikasema sijamuibia, nichukue simu ya kwangu. Akitaka na yeye, hakimu akaniuliza, akitaka na yeye akuambie umlipe utamu wake leo kwa anakupatia, unaweza kumlipa? Nikanyamaza kimya, maana pale mahakamani kuna majibu matatu tu. Ni hapana, ndio na sijui. Basi nikahukumiwa kwenda jela mwaka mmoja na viboko 24. Nikapiga simu nyumbani kwa mama. Bwana mama, mimi nimehukumiwa kwenda jela. Mama akachanganyikiwa. Mwanangu, juzi juzi umekamatwa Bagamoyo, wizi wa pikipiki. Leo tena umekamatwa huku. Mwanangu basi sawa, mimi nitanyamaza, nitalia, nitanyamaza. Nenda kawe mtulivu jela. Nikasema mama usijali. Nikampigia na yule simu, na yule jamaa alinipigia simu kuna kazi, kumbe alikuwa kashapewa mchongo wa polisi. Nikamwambia kaka, ngamia afi kwa ukame, mimi nikitoka jela mimi nakufa na wewe. Kweli kwa mara ya kwanza pap nikaondoka moja kwa moja Isanga, nafika gereza la Wababe Dodoma Isanga. Kufika pale ndo naingia, nilikuwa nimevaa vizuri, nimependeza, nikakutana na maabusu na wafungwa wengine, wakamwambia tuletee demu wetu leo hapo usiku. Nikasema toba, leo mimi si nitafanywa nini humu jela? Nasikiaga story huku jela watu wanaolewa, watu wameshaanza kunitisha. Nikapelekwa chumba fulani kile namba 16, selo moja iko kwa ajili ya watu wa corona, yani juu kabisa. Siku ya kwanza, siku ya pili nikamwomba tu Mungu, nikasema sasa mimi nitakuwa sasa mtakatifu huku jela. Nikamwomba Mungu, bana ndio naanza maisha yangu mapya, nimeachezea maisha mwenyewe, lolote litakalotokea na litokee. Basi siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano wakaja kutoa tangazo, bwana tunahitaji wafungwa 20 wa kwenda kulima mboga nane nane magereza. Maana kumbuka ile ilikuwa mwezi wa 7, ilikuwa imebaki siku chache tu nane nane magereza. Kule wafungwa walikuwa wanahitajika. Sasa lengo langu mimi moyoni nataka nitoroke jela. Sasa alivyosema tunatangaza wafungwa waende nane nane magereza, kuna kambi ndogo, nikasema sasa nikitoka tu nje nimetoroka. Yaani napotea kabisa. Mwisho wa siku kweli tukatafutwa pale wenye miaka kuanzia miezi 6 na mwaka mmoja. Hawazidishwi hapo. Kweli tukapatikanika wale wafungwa. Mwisho wa siku nikaanza kuwa tu haraka haraka pale, bana mimi natafuta watu pale nini, jamani twendeni nane nane magereza. Kila mtu akiuliza, jamani mkipata nafasi kwenda nane nane magereza mnaenda kuishi vizuri. Kweli tukaandika majina, Tukaandika majina pale, ndugu mwandishi, tukachukuliwa jioni yake tukawekwa na debe la maharage na unga kama gunia, tukaenda hiyo ndani ya magereza tukakuta wafungwa wawili, watoto fulani walikuwa wanatoka huko Ntyuka huko. Fika pale mazingira nikiangalia pale hakuna uzio wowote, nikasema hapa mimi natoroka. Siku ya kwanza ile nimefika pale, yani kama nao yule askari magereza, kuna askari mmoja alikuwa anaitwa Kabogo, anatoka Iringa huyo. Yaani kama naye alijua kwamba huyu mtu anaweza katoroka, kwa sababu aliniangalia, tukapigwa picha pale, akatuangalia, akaniangalia, akasema hichi kichwa hichi kinaweza kikatoroka. Pale pale nikapewa unyampara, kwa sababu mimi ndo nilionekana na miaka mingi. Kaambia sasa kwanza leo utakuwa nyampara, utakuwa unasimamia wenzio kwa sababu wewe una miaka mingi. Hao wote wana miaka miezi 6, wewe ndo una mwaka mmoja peke yako. Lakini pale admission tulipunguziwa, maana pale baada ya mwaka mmoja unakaa miezi 8. Sawa sawa. Siku ya kwanza ile pale, wateja wakaanza kuja wananunua mboga pale, tunalima asubuhi, tunaamka na mapalamba tunamagia. Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu pale jela, tukaanza kujenga bwalo kwa ajili ya maonyesho ya Nane Nane. Kujenga pale bwalo pale likatosha pale, watu wakaanza kuleta miziki pale Nane Nane magereza. Baadaye nikamfuata askari mmoja hivi, alikuwa bonge bonge, aitwa Ima. Nikamwambia bwana afande, mimi nina kipaji cha utangazaji, naomba unipe nafasi kama mfungwa ni present hizi bidhaa za hapa Nane Nane magereza wakianza maonyesho. Kweli unaweza wewe? Nikamwambia mimi naweza. Basi sawa, tunakuvalisha koti la Sidiko, tunakupa mic, unakuwa unakaa kule ndani kabisa unazungumza. Nikasema sawa. Ndugu mwandishi, baada ya hapo Nane Nane inaanza ile tarehe 1 mwezi wa 8. Mimi nikawa nimepewa koti la Sidiko, nimevalishwa vizuri, nimepewa jezi mpya, nikaa nimekaa kule chumbani nikashika mic na watangazia sasa. Ndugu, karibuni sana banda la Nane Nane magereza, ujipatie huduma zifuatazo: mboga, ujipatie viatu, urembo, uzunguke katika mabanda yetu ya ng'ombe, kuku, ujifunze kilimo cha mboga mboga, mabanda ya uyoga. Nilikuwa natangaza pale, watu wanajua kwamba huyu anayetangaza ni nani. Yaani nilikuwa naweka vionjo, ndugu mwandishi, watu wanajazana pale. Kweli tulikuwa tunauza pale. Baada hapo, karibu kwenye banda letu la chakula, ujipatie chakula safi. Watu walikuwa wanakuja pale. Sasa ukijiuliza askari waliokuwa wanakuja kutoka sehemu tofauti tofauti, huyu anayetangaza ni nani? Wakija kucheki ni mfungwa. Ambaye huyu mfungwa ana kipaji. Hapo hapo nilipataga rafiki mmoja alikuwa anatoka Ngerengere, alikuwa ni komando, alikuwa kwa ajili ya maonyesho. Akaniambia ukitoka tu jela njoo, mimi nitakuajiri, nitakupa kazi. Nikamwambia sawa. Kweli pale ndani ya zile siku 8 nilifanya vizuri. Mimi nilikula vizuri, nilipata zawadi nyingi. Watu walikuwa wanakuja wananipa posho posho. Nilipewa hela mpaka nane nane inaisha. Ndugu mwandishi, nilikuwa nina mfukoni nda kama 300,000 kwa siri. Nilichokifanya, nilinunua simu pale pale jela. Yaani pale pale kambini nilinunua simu bila askari yoyote kujua wala mfungwa kujua. Nikawa nafanya mawasiliano. Moja, nilimtafuta yule mwanamke aliyenifunga. Nikaa namtishia, naambia mimi jela siwezi kukaa, niko ulayani na nitakutafuta. Sasa akiuliza akishangaa nimefungwa, lakini mimi nachati naye Instagram, nachati naye WhatsApp na namba zake nazo, maana nilikuwa nimeficha kilaini. Umeona simu zangu baada ya kuacha kule Isanga kule nilificha kilaini kwenye nguo fulani. Kwa hiyo nikatoka nacho. Akawa anashangaa hii namba iko hewani, huyu mtu kafungwa vipi? Akaanza kutetemeka. Yule binti aliamua kutoka chuo akaamua kurudi kwao. Nikamwambia mimi nakuua, na yeye akawa anajua kwamba mimi kweli natokea ni uchawi na ujua, kwanza mimi ni wa matukio. Akawa anaogopa sana ndugu mwandishi. Lakini baadaye bana, jela pale ni sehemu ya kujifunza, nikajikuta nabadilika, nikatoa ushauri kwamba hizi mboga zimekuwa nyingi sana, Nane Nane ikiisha, kwa nini tusitengeneze toroli tu tunazipeleka Nzuguni ile tunazungusha kule kwenye toroli tunaziuza. Kweli wazo langu lilipitishwa, tukaanza kupeleka kule mboga. Nikatafuta wafungwa kadhaa nikiwa kama nyampara, tukaanza kwenda tunauza mboga. Kweli tulipata hela. Yaani mimi mpaka natoka jela nilikuwa kitu kama na 4,600,000, ndugu mwandishi. Baada ya hapo 9 Disemba hiyo hapo ikafika, jina langu likawa limepitishwa. Sasa jina langu limepitishwa kule Isanga, lakini mimi majibu huku hayakuja kwa sababu nilikuwa nimeshaanza kuishi vizuri na askari. Kwa hiyo hawakuniambia kwamba mimi nimesamehewa 9 Disemba. Baada hapo nikakaa, lakini mwisho wa siku nikawasiliana na mganga mmoja. Nikamwambia bwana, mimi sielewi, 9 Disemba imetoka na nimeshakaa hapa miezi kama 5. Ibaki mitatu tu. Kwa nini 9 Disemba mimi haijanitoa? Yule mganga ananiambia mimi nikiangalia huku wewe umetoka. Fanya mpango, fanya fujo yoyote wa kurudisha Isanga, nenda kaulize jina lako kama limetoka au lijatoka. Kweli siku hiyo mimi niliagizwa nipeleke wafungwa tukauze mboga. Baada ya kwenda kule Nzuguni, wafungwa walirudi, afu mimi sikurudi kwa wakati. Nilirudi usiku wa manane. Baada ya kurudi usiku wa manane, hapo hapo nilivyorudi yule askari akanichukua. Kuna askari mmoja akaitwa Ima akanichukua kwa hasira kwenye gari yake, ambaye huyu mfungwa anataka kutoroka, nikarudishwa moja kwa moja Isanga. Kurudishwa Isanga watu wakashangaa. Yaani wewe umeshindwa kuishi nane nane, kumbe mimi nilala kwangu moyoni. Hapo simu na vitu kadhaa nikawa nimeshapata kidemu huko kwa Nzuguni kule, kaka amenipenda mfungwa na nyampala mfupi, wakawa wananiita nyampala mfupi. Nikamkabidhi vitu vyangu na hela zangu zingine nilizokuwa nimeweka kwenye kilaini nikamkabidhi. Kwa baada ya kwenda kule siku ya kwanza, siku ya pili, ya tatu nikaenda pale admission pale nikauliza kucheki tu. Mbona wewe? Mbona jina lako ndo la kwanza ili hapa lilitoka muda? Aise, nilijiona kama mimi hapa sijui yani kwamba nikoje yani. Hapo hapo nikasema mimi nataka nitoke. Muda kwa umeshaenda, akapigiwa mkuu wa jela akasema haitakiwi mfungwa akimaliza muda wake akae hata dakika moja. Ni tatizo na ni sio sawa kisheria. Basi mwisho wa siku akaja mkuu wa jela akanihojioji maswali, akasema kwa sababu umetoka kutoka 9 Disemba, umeshakaa almost hapa zaidi ya siku 20, viboko hatukuchapi. Hizo ndo umefidia ili siku zako ulizokaa hapa. Nikaandikiwa maelezo pale, ukienda kule kabadilike ndugu mwandishi. Baada hapo ndugu mwandishi, nikaja pale nikaambiwa vitu vyako, nikataja pale, nikataja namba ya vitu vyangu, gereza nililofungiwa, mahakama, wakacheki vitu vyangu nikakabidhiwa, nikamwambia na sasa nauli tukupatie, nikamwambia nauli sihitaji. Wakatoka pale wakaniambia hapa inabidi tukupe nauli hata kukufikisha stendi ya daladala, nikapewa 2000. Nikatoka pale niliona kama niko dunia nyingine. Nimetoka pale moja kwa moja nikampigia mdogo wangu mmoja yuko pale ambaye mdogo wangu wa tumbo moja, nikamwambia mimi nimetoka mdogo wangu. Baada ya hapo yule mdogo wangu alikuja na pikipiki akanichukua. Breki ya kwanza mimi nilinyoka kwanza kwa yule binti ambaye nilikuwa nimemwachia vitu vyangu ambavyo nilimwachia kuanzia simu, laini na vitu vyangu vingine, nilikuwa najinunulia nguo niko magereza kule kule. Akaenda pale akanikabidhi, akujua kama ile laini ina hela. Hapo nikabidhi pale, nikaenda pale pale na nane magereza. Wakashangaa wafungwa wenzangu kuniona, kaachiwa. Ah, kumbe tendo cha kudoji huku alikuwa kumbe anajua kama anatoka. Basi mimi siku hiyo nikasema sasa nisiende kokote, nilale pale pale kwanza. Kweli nikashauri wafungwa wenzangu, bwana ishini vizuri. Nikamwachia mzee mmoja hivi alikuwa anatoka Msalato, nikamwambia bwana mzee ishi vizuri hapa, wewe ndio utakuwa nyampala, namna ya kupata pesa ukaenda kuuza mboga hivi na hivi, nikamwelekeza kila kitu. Kwa hiyo nikalala pale, kesho yake nikawaachia pale kama 200,000 wafungwa, maana pale tulikuwa tunakula vizuri kwa kweli, tulikuwa tunaishi vizuri sana ile kambi ya nane nane magereza. Nikatoka nikarudi zangu Chalinze. Nilivyotoka Chalinze pale roho yangu ikaniambia hapana, mimi siishi tena hapa, nije tu Dar es Salaam. Nikanyoka moja kwa moja mwandishi mpaka Dar es Salaam. Fika Dar es Salaam hapa nikafikiria nitafute leseni. Nikatafuta leseni. Nilipopata leseni nikaanza kufanya kazi ya dewaka ya bajaji. Nikawa nimemfuata jamaa mmoja alikuwa tunakaa naye mtaani karibu na kwa mjomba wangu mmoja hivi. Anakaa pale Mbezi. Nikamwambia bwana mimi ni dereva mzuri lakini sina leseni. Akanifanyia mpango wa leseni, nikapata, nikaanza kufanya dewaka ya vibajaji. Fanya dewaka ya vibajaji, lakini mawazo yangu mimi makubwa nataka nimiliki pesa kwa njia yoyote. Mwisho wa siku nikampata jamaa mmoja hivi wa Kigoma, akaniambia bwana kuna mganga mmoja yuko Malawi, ila tunapita njia ya Tunduru. Pita Tunduru huko mpaka sehemu moja wanaita na Mwinyu, tutafika pale tunakutana na mwenyeji wetu atatupeleka huko. Sawa sawa. Kwa hiyo nikapita hiyo njia, tukaenda tukakata na hela tena bado kuna milioni 3 na. Kwa hiyo mimi nikafunga safari nikaelekea mpaka huko Tunduru mpaka na Mwinyu, nikakutana na mganga mmoja akaniambia akanielekeza mpaka Nyasa. Nyasa pale nikavuka pale na kiboti, tukaelekea huko ndani ndani huko usafiri wa pikipiki. Baada ya kuvuka pale ile ziwa ni 130,000 mishikaki watu wawili. Tukaenda mpaka kwa huyo mganga ana ziwa moja. Kaenda pale akaniangalia, akaniambia wewe una karama ya tofauti. Pesa utapata lakini sio leo. Umri wako ukipata hela sasa hivi unapotea. Cha msingi wewe kuwa mpole, nitakupa dawa fulani ya kutoa kwanza mikosi yuko toka jela na mabalaa wewe yakuta, ishi tofauti lakini utapata hela. Kweli ndugu mwandishi, nilipata dawa fulani hivi, akaniambia kwanza hii dawa nakupa, hutotoa nauli mpaka unafika na Mwinyu. Kweli nakumbuka nilipanda gari moja hivi ikawa inaitwa Bambo kutoka hiyo Tunduru. Ile gari inatoka Mbeya inaenda nani Tunduru. Nikapanda ile gari, nimefika pale nimesimamisha, nimepanda ile gari. Lakini yule konda hakuniona, sijui ya kuchukua hata 100. Ndugu mwandishi, wataalamu wapo. Sio kwamba nawapigia debe, nyanda za juu kusini wataalamu wapo. Yaani nimefika kwenye gari, nimekaa kwenye siti, mtu anakusanya tiketi anakagua, lakini mimi walikuwa napita pale kama anijui. Yule mpaka nilikuwa nimekaa naye alikuwa ni mdada mmoja hivi, alishangaa. Na mimi nikajifanya nimelala kabisa, nimevuta kofia yangu.
Hata sikumwangalia. Uchawi upo jamani, wataalamu wapo. Yaani wataalamu wapo ndugu mwandishi, yani kuna maajabu mengine ambayo nimekutana nayo mimi siwezi hata kuyahadisia. Baada ya hapo nimefika zangu mpaka Tunduru. Kufika Tunduru pale nikalala. Nikakutana na gari moja hivi ambayo ilikuwa inaenda Masasi. Nikanyoka na hiyo gari tena piga Masasi. Tena hiyo gari tena nikapanda bure mpaka Masasi ndugu mwandishi. Ndugu mwandishi, nikaanza kukumbuka maneno ya yule mama, yule mtaalamu yule kule mwezi wa moja yule mganga. Nikasema kweli uchawi upo. Kwanza aliniambia kwamba usiogope, sio kwamba balance nilikuwa sina ndugu mwandishi, nilikuwa nazo, lakini aliniambia unaweza kwenda hata Ulaya bure. Na mimi nikiwa na ndoto kwamba mimi maisha nikiona bongo siawezi, naenda kweli Ulaya. Ilikuwa seli kama hii napanda bure, kwa kweli kokote kule naenda. Basi kweli nikapanda tena ile gari nyingine pia, nikaenda moja kwa moja Manning Nice, ilikuwa inaitwa Manning Nice. Nikaenda moja kwa moja mpaka Masasi nikashuka. Nimeshuka hapo nikaa nafikiria sasa nini cha kufanya. Lakini hapo pia ndoto yangu kubwa nilikuwa nataka niende Msumbiji, mgodini huko Mitipweshi huko kwenye madini. Nilifika pale nawaza, nikasema kwanza nirudi kwanza nyumbani, kuna vitu nikavifanye, alafu mwisho wa siku nifanye mambo mengine nayo yahitaji zaidi. Ndugu mwandishi, nilipanda pia kesho yake Manning Nice nyingine, nililala pale stand, sikuenda kulala hata guest. Nililala pale stendi, kesho yake nikapanda Manning Nice asubuhi, nikanyooka moja kwa moja mpaka Dar es Salaam. Nilipofika Dar es Salaam, sababu tayari nilikuwa na vitu vyangu mimi hapa nimepewa, ambavyo ndugu mwandishi mpaka leo hivyo vitu vingine vipo, yani naweza nikafanya maajabu ndugu mwandishi na wewe mwenyewe ukaona. Yani uchawi ujue ni vitu vimoja vidogo, ni sayansi moja ndogo sana. Ndugu mwandishi, naweza nikafanya maajabu hapa wewe mwenyewe ukajikuta hata umezimia hapa au ukakurupuka, yani ukashangaa. Hivyo vitu vipo, hivi vitu vinapatikanika kweli huko, sio kwamba nawapigia debe hao wataalamu. Mimi yashapita, sasa hivi naangalia maisha mengine. Baada ya hapo ndugu mwandishi, baada ya kufika nilikutana na mkutano fulani. Ule mkutano leo ikaniambia tu kwamba nivipeleke vile vitu mimi niokoke kama vipi, yani niokoke. Ndugu mwandishi, ni mkutano wa neno la Mungu. Baada ya hapo nikasikiliza yale wanaokuwa wahubiri, lakini pia ndani yangu na kitu kinanivuta. Nikaa nimesogea pale, nikasikiliza maombi yale, nikasikiliza mahubiri. Mwisho wa siku nilimfuata mtumishi mmoja, nikamuelezea kwamba nina karama ya utumishi ndani yangu, ila nina changamoto nyingi sana katika ujana wangu nilikopita pita. Akaniambia sasa leo mimi nina nafasi ndogo, nitakutafuta kesho, chukua namba yangu uje utuonane, tuhadisiane, alafu nijue na ushauri nini. Kweli kesho yake nilimtafuta, tukazungumza vitu vingi sana, nikamuelezea story ya maisha yangu, akapenda, akatamani kunisaidia, akatamani, akaniambia basi nijitahidi sana kusoma Biblia mara kwa mara. Kweli Biblia nimehifadhi kichwani sasa hivi, yaani naweza nikafika sehemu nikavaa suti zangu nazozivaa siku hizi ndugu mwandishi, na mtu akajua mtumishi, na nikivaga zile nguo najikuta naitwa tu mtumishi. Nikivaa hata kanzu naita ustazi. Yaani kuna vitu yani viko kichwani kwa dini ya Kikristo, dini ya Kiislamu, ni namna tu ya watu wanaotakiwa kuishi. Pia matapeli wapo, unaweza ukaona watu wamevaa vizuri ukahisi kwamba hawa watu ndugu mwandishi kwamba kweli dini wanaijua. Maana kama mimi kweli Biblia naweza ukaja tukaanza kuzungumza mimi nikakujibu kwa Biblia. Kila kifungu ninachokuambia ukisoma imo mle mle. Lakini sio kwamba ndo namjua Mungu, sio kweli. Pia nikivaa vizuri nikija fantakra uzu fa majinuni, vitu vipo kichwani, lakini sio kwamba ndo naijua dini ya Kiislamu, hapana. Hivyo vitu ni vipo ambavyo katika changamoto tumepitia. Baada ya hapo nilivyorudi nikafikiria tu kwenda nyumbani. Yaani leo kana niambia niende nyumbani kwa mama. Nikaenda kwa mama nikaamua nilie sana, nikamhadisia story kubwa sana ya maisha yangu. Mama akaniambia, mwanangu unahangaika nini? Kwa nini usikae hapa nyumbani uendelee na maisha mengine? Tukilala njaa tutalala njaa wote. Tukipata chakula tutakula wote. Nikaona ni kweli, yani kwamba nikaa naona yani kama kuna roho fulani inaniambia mimi hapa ni mwisho wangu wa maisha tu, yani mimi nishahangaika sana afu sipati chochote. Lakini baadaye nilipigiwa simu na binti mmoja akaniambia, bwana Chris, hebu rudi Dar es Salaam. Njoo hapa Dar es Salaam, kakangu ananunua bajaji, njoo usimamie. Kweli nilirudi Dar es Salaam, nikapewa bajaji mpya kabisa imetoka dukani. Nimeendesha wiki, siku moja naenda njia panda Goba na Makabe. Hiyo nilipata ajali katika mazingira ambayo ya kutatanisha tu. Nikajikuta bajaji nyanga nyanga, mimi nimetua pembeni ila sijaumia popote, yani nilitoka mzima. Lakini nimekutana na ajali ya pikipiki na bajaji. Huyu kwenye pikipiki kaumia sana. Bajaji ukiangalia hutojua kama hii bajaji ina wiki mpya, ila mimi nilikuwa mzima wa afya. Nikasema haya maajabu yapo. Baada ya hapo polisi wakaja wakapima, wakaandika mchoro, nikachukua ile bajaji mpaka Gogoni. Mimi nikawekwa ndani kwa muda kwa ajili ya usalama ule jamaa aliyekuwa kaumia. Nikaona tena majanga ya kwenda polisi jela tena yameanza.
Baada ya hapo mwenye bajaji akaja, kwa sababu alikuwa na bima kubwa, akaitoa, ikapeleka ikanyooshwa. Jamaa kukata tamaa tena akanikabidhi bajaji. Nimeendesha tena wiki mbili zingine, naelekea kuna sehemu moja inaitwa Msumi huko. Kuna abiria mmoja alinipigia simu nikamchukue, nakimbizana sana mwenzangu nyuma. Kimbia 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 mbele, nikaona kuna kitoto kinakatisha eti kinatambaa. Umri wa yule mtoto sio wa kutambaa, lakini alikuwa ni umri tu wa kutembea kwa miguu, lakini alikuwa anatambaa yuko uchi. Ile kumkwepa nijikuta mimi bajaji imepaa, nikaenda nikavaa mti. Bajaji nyanga nyanga. Mwenzangu akapita. Nikiangalia matukio yote yale pale nikasema da, hii sio, siwezi kuendelea tena na hii kazi. Jamaa naye pia si atachoka, juzi katoka kuinyosha hii bajaji hii. Hata wiki hata mwezi haina ishapata majanga ya kupata. Lakini yule jamaa pia sikujua alikuwa na lengo gani na mimi, hakukata tena tamaa. Akainyoosha bajaji tena nikapatiwa mimi. Siku natoka zangu stop over, nataka niende Mbezi, ndo nakunja ile pale, maana tuna ile tabia madereva, ukifika sehemu kwenye mataa hufuati sheria kwenda kuzunguka kwenye mzunguko, unataka ukunje tu ghafla ghafla. Nilikutana na fuso moja ilinipiga ile fuso kutoka pale katika ule mkunjo ule pale barabarani pale, nikaenda nikatua upande wa pili karibu na ile sheli iliyojengwa ile pale pale stopover kama mnapajua pale. Baada ya hapo watu wakajazana pale, kaua kaua, ile bajaji imepigwa lakini nyanga nyanga. Lakini nilijikuta mimi niko kwenye mtaro, nimepoteza fahamu, sijaumia popote. Ndugu mwandishi, kama unavyoniona hivi, nimeshapata ajali zaidi ya 4-5, sijaumia popote. Zaidi tu ninakwaluzika vioo vikinichana chana. Basi baadaye hapo nikaambiwa bwana, inabidi urudi nyumbani. Nirudi nyumbani pale, nikapelekwa sasa kwa mtaalamu mmoja huko karibu na Mpwapwa, sehemu moja inaitwa Kisalu. Nimeenda huko Kisalu huko, mtaalamu yule kanitengeneza kanitengeneza kanitengeneza, akaniambia hapana, inabidi urudi Mlali. Kuna mtaalamu mmoja ndo Kingunge Ngombale Mwiru huyo. Nimefika pale kwa huyo mtaalamu, kaniangalia anasikitika, ananiangalia anasikitika, ananiambia inabidi ukae hapa mpaka nikuruhusu mimi. Nimeona kitu fulani, nitakuwa naongea na mizimu yangu. Ndugu mwandishi, inabidi nivumilie. Sasa mimi sina shida. Nikitaka niguse hichi nakutana na majanga, nikitaka niguse hichi nikutana na majanga, nifanyaje? Kweli nilikaa pale kama mwezi. Natumwa kazi hii nafanya, natumwa hii nafanya. Yule mganga alinitengeneza. Nakumbuka nilipikwa mimi kwenye chungu. Yaani mnaona kabisa maji yanachemka, ndugu mwandishi. Ndugu mwandishi, sijui kwa sehemu nyingine na makabila mengine, lakini kwa pale Dodoma kule vijijini kuna wataalamu ambao wana viungo ni vikubwa, ni vingi. Ukifika pale kila mtu na matatizo yake. Yaani unajua unapikwa pale mpaka unasikia harufu ya supu ile pale. Lakini wewe husikii maumivu wala husikii moto. Chini wanachochea moto na tena moto mkubwa. Nikapikwa hapo, nikapikwa hapo, nikatengenezwa hapo, kaambia sasa wewe hapo hata uchomwe kisu akiingii. Nikaambiwa vitu kwamba mimi nitakuwa invisible, yani mtu ambaye yani siwezekaniki. Niende nikafanye chochote na popote pale nitaishi na nitaishi maisha mazuri. Kweli sasa mimi nikajiona sasa na mimi kama nimeshatengenezwa kwa staili kama hii, kweli mimi nimekuwa mtu wa tofauti. Kweli baada hapo, ndugu mwandishi, nilirudi zangu nyumbani. Siku ya kwanza ya pili nikakaa vizuri, nikamalizia ile dawa niliyopewa, nikarudi zangu mjini. Toka nimerudi mjini, ndugu mwandishi, sijapata tena ajali na naendesha vyombo vya moto muda wote, sijapata tena ajali wala sijakutana na matatizo ya aina yoyote. Yaani nikaanza kuona mabadiliko hata katika mwili wangu. Na mpaka dakika hii, yani hata yale mambo yaliyokuwa yanatokea tokea, sio kwamba nimepata pesa ndugu mwandishi, hapana. Na lengo langu lilikuwa mimi ni kumiliki pesa kubwa sana, lakini mpaka dakika hii yani napata riziki ya kula. Yani hii shilingi 10,000 20,000 hazinipigi chenga, ndugu mwandishi. Ndugu mwandishi, sio kwamba nategemea sana mitishamba, lakini ni Mungu, kwa sababu hata hao waganga wenyewe pia kukusaidia hivyo wanamuomba Mungu. Baada ya hapo nilifanikiwa kumpata mtu aliniambia niwe namfundisha mwanae, namfundisha kidogo, kuna vielimu elimu vya Biblia ninavyo. Nilipata mzee mmoja akaniambia niwe namfundisha mwanae masuala ya Biblia. Huyo mzee ni mkali mkali sana, yuko Mbezi pale. Aliniambia kwamba niwe namfundisha mwanae masuala ya Biblia. Baada ya hapo kuna katukio fulani kalitokea kafupi sana, ndugu mwandishi. Baada ya kuanza kumfundisha yule binti Biblia, yule binti alikuwa ni hata akionekanika nje mzee yule anakuwa mkali sana. Baadaye yule binti alitokea kunipenda. Baada ya kunipenda nikaanzisha naye mahusiano humo humo, naenda kumfundisha kwa muda kadhaa. Akitoka shule naenda namfundisha huko chuo kwao huko, namfundisha kidogo naondoka. Nikampenda. Yule binti akapata mimba katika mazingira ya kutatanisha. Babake ni mkali sana huyo mzee. Baada ya hapo binti akaulizwa mimba ya nani, ndugu mwandishi? Kwa sababu yule mtoto ni anaishi katika mazingira ya ajabu, yani maana yake mazingira ya kuchungwa muda wote, ikabidi aseme mimba ya baba.
Hebu jiulize ndugu mwandishi, mtoto uliyemlea mwenyewe, umemzaa mwenyewe, anaulizwa mimba ya nani? Anasema mimba ya baba. Mimi muda wote niko na baba. Nikitoka shuleni, chuo, wapi, niko na baba. Sasa hii mimba unadhani nani kanipa? Na kati mimi sina nafasi hata ya kutoka nje. Ndugu wakaitana pale, mimba ya nani, mimba ya nani? Mtoto anasema mimba ya baba. Baba kashadondoka pressure, ndoa yake inataka kukatika. Kumbe mimi niliyekuwa namfundisha Biblia ndo mwenye mimba. Lakini yule mtoto akaamua kunifichia ile siri. Baada ya hapo mzee pressure, ndoa inataka kuachana, ndugu ameshaitwa pale. Mtoto akiulizwa mimba ya nani, anasema mimba ya baba. Ndugu mwandishi, mtoto alikuwa na roho ya kijasiri. Baada ya hapo yule mtoto alienda kuchukua kadi ya babake, kwa sababu babake alikuwa anamwamini. Akaenda akachukua pesa kwenye akaunti ya babake, akanipa mimi milioni 3. Akaniambia hivi, ondoka, maana nitamwambia baba hii mimba ya kwako, ondoka, mimi nataka niishi na wewe. Kwa hiyo tuondoke, tutoroke, tukaanze maisha mengine. Hiyo ilikuwa 2022 kwenda 2023. Ndugu mwandishi, kweli alivyonipa ile hela mimi nikaamua niondoke, nirudi tu nyumbani. Nikasema kama binti atakuja nitaenda kuanzisha maisha mengine wapi? Nyumbani. Binti kesho yake akaita ndugu zake akamwambia, bwana, hii mimba ya Chris. Mzee akapaniki. Yaani huyu kijana namlipa aje akusaidie vitu fulani, kumbe ndio ana tabia chafu. Watu wakasema, mzee wala usilaumu. Kwanza shukuru mtoto keshataja mimba ya nani. Alikuwa anasema mimba ya kwako, maana ungezalilisha yani kwanza kabila. Basi baada ya hapo mzee anatetemeka, akaanza kunitafuta akanikosa, kila akiulizia bwana huyu mtu hayupo. Yule mtoto usiku wake naye akapanda gari akanifuata huko, akazima simu kuanzia 2022 mwishoni kuelekea 23, akazima, akaja akaenda nyumbani kwetu kule, na yule mzee hakuwahi kujua mimi napatikanika wapi. Mtoto akajifungua vizuri. Umeona, mwaka jana mwishoni tukampigia simu mzee. Kweli tulivyoenda kule, kile kihela kikitusaidia saidia kule, nilinunua kipikipiki fulani, nikaanza kupiga piga, nikaanza kufanya biashara ya kuku na zituma huku kudaa, nikapata pata hela hela kidogo. Baadaye mwisho wa siku yule mtoto akampigia simu babake, bwana baba, mimi naomba kurudi nije nimlete na mume wangu. Sasa mzee akiangalia mtoto alishapotea toka 2022 mwishoni, kaja akapatikanika mwaka jana. Akasema bwana wewe njoo, njoo, mimi nimekusamee, njoo na huyo mtu. Mimi nikaanza kusema kuna usalama kweli, mzee anaenda kuniua. Ndugu mwandishi, lazima uanze kuwa na maswali, maana umeharibu kwa mtu. Ndugu mwandishi, yule mzee mwenyewe ni mjeda mstaafu, ana manati ya mzungu au bunduki kwa lugha nyingine. Sasa nikawa najiuliza ikitokea la kutokea, mwisho wa siku nikaenda mimi napotea. Lakini binti alinisihi kwamba twende, mimi hata kufanya chochote. Basi nikaa nimekusanya, nilikuwa ndani kama na milioni 5, nikasema milioni 5 naenda kumrudishia mzee wa watu kama faini. Kweli mtoto tukapanda gari mpaka Dar, kufika Dar hapa mimi nikaingia kwa mjomba, binti yule akaenda kwa yule mzee, akapokelewa, akaona mjukuu, akampenda jinsi alivyokuwa na afya, basi akamsamehe na ndugu wote wakamsamehe, ila akamwambia bwana, sasa hivi imebidi ukae hapa nyumbani tufanye process, huyu mtu kama kweli anakupenda aje akuoe. Kwa ndugu mwandishi, mimi hapa nikajitokeza pale kwa mzee, mzee akaongea maneno kwa uchungu, nikamwomba msamaha, tukampa ile milioni 5. Kweli tunapendana na huyo binti mpaka dakika hii, ila ndo ninafanywa process za kumuoa. Nikasema basi ili yote yaliyotokea ni kumshukuru Mwenyezi Mungu, sio kwa nguvu zangu, yote niliyopitia, zote nilikuwa changamoto kunifikisha sehemu fulani. Nikasema, nikaamua nimtafute na kakaangu Mkoi na TV Online, Mkoi TV Online. Nikawaelezea kwamba nahitaji kuja kutoa simulizi yangu wa Tanzania wajifunze kupitia mimi, ili wasije wakapita njia nilizopita mimi, pia wengine pia wajue kwamba matatizo yapo, Mungu yupo, changamoto zipo, kama vijana tunakutana na vitu vingi, lakini kule kusubutu kuzungumza sio wote tunaweza. Kwa hiyo namshukuru Mungu, ndugu mwandishi, namshukuru Mungu kwa mapito niliyopitia. Hususan hebu vuta picha yale nilikuwa nimeelezewa na mganga kwamba nimnyoe nywele mama yangu. Hebu vuta picha, ingewezekana vipi? Kwa kipindi kile kichwa hakikuwa sawa. Yaani nilikuwa niko tayari kufanya jambo la aina yoyote, ndugu mwandishi. Nilikuwa niko tayari kufanya tukio la aina yoyote, ndugu mwandishi. Hebu nimnyoe nywele za siri mama yangu au nimtongoze nitembee naye ili niweze kufanikiwa. Wapo watu wanapitia haya mambo na wapo watu wanashindwa kuzungumza ule ukweli wa yale walioambiwa na wataalamu wao, waganga wao. Matapeli wapo, wakweli wapo, lakini mimi namuomba sana Mungu kwa hii hatua aliyonipitisha, ilikuwa ni kunifikisha sehemu fulani. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu, nashukuru sana TV Online, Mkoi TV Online, nashukuru sana kipindi cha Genge, namshukuru sana Mkoi mpaka kunipokea hapa. Kijana hanifahamu, lakini nimempigia simu na nimekuja mpaka nimeonana naye. Mimi nimependa na washauri vijana wenzangu wamuombe sana Mungu, mafanikio yapo. Ndugu mwandishi, mimi namshukuru sana Mungu. Kweli utajiri upo, wa kimungu upo, japo unachelewa, wa waganga upo, japo unawahi, lakini ni wa muda mfupi na wa mateso na wa mitihani migumu.
Kama hizo kumnyoa mama yako nywele za sehemu za siri. Yaani ni kitu ambacho hakiwezekaniki, ni charana pia. Umeona? Kwa hiyo namshukuru sana Mungu kwanza mpaka kufikia hapa. Yaani bila yeye mimi nisingekuwa hapa kama kijana, kama Christopher. Pia tu nipende kuambia vijana wenzangu, usikae na kitu moyoni, kuweza kuzungumza kizungumza ili wengine wajifunze, ili waweze kujifunza vitu zaidi sana. Unaweza kumtafuta ndugu yangu Mkoi TV Online akakusikiliza na akakusaidia yale ambayo unatamani kuyazungumza ukayazungumza. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Binadamu ni mapambo ya dunia. Binadamu ni mapambo ya dunia. Masikini na tajiri kitu kimoja. Masikini na tajiri kitu kimoja. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu.
Mkoi TV.